Moja kati ya matukio ambayo yalitrendi sana mwishoni mwa mwaka 2021 ni tukio la kijana mwenye umri wa miaka 21 kuamua kuingia kwenye ndoa na mwanamama, niseme mama, si ndio? Alikuwa na miaka 49. Yes, ilikuwa ni tukio moja ambalo lilitrendi sana. Leo hii tuko na jamaa mwenye ndoa yake hapa. Inasemekana kwamba mambo hali si shwari huko alipo sasa hivi kwenye mahusiano. Nini ambacho kimetokea? Ataenda kutueleza mwenyewe hapa. Mambo vipi mzee?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa sana.
Kwa jina sijui unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Isaac Kitenge. Yeah.
Jina lako ni maarufu kutokana na tukio ambalo lilikuwa limetokea mwishoni mwa mwaka jana 2021. Kwanza kabisa uliingia kwenye ndoa kama kijana mdogo, lakini issue nzima sio kuingia kwenye ndoa, ila uliingia kwenye ndoa na mtu ambaye amekuzidi umri ni mara mbili, si ndio? Nataka nifahamu kwanza maisha ya ndoa yako vipi, yanaendeleaje?
Maisha ya ndoa ni changamoto sana kutokana kwamba mpaka dakika hii hali si shwari. Tumeachana tayari kutokana na sababu zilizotokea. Yeah.
Sababu gani sasa hizo tujuze?
Unajua maisha ya ndoa bro yana changamoto nyingi sana. Ni vingi vilikuwa vinatokea. Mimi kama mwanandoa nikawa nafanya siri kwa sababu nilikuwa nishakuwa kwenye ndoa. So kila linalotokea naenda kuzungumza kwenye jamii inakuwa uongo. Lakini nimevumilia, mwisho siku limetokea tukio kubwa, nimeshindwa. Tumefikia hatua ya kuachana na mke wangu, sasa hivi kila mtu ana maisha yake. Yeah.
Okay, tutazungumzia hilo kwa undani zaidi. Umekaa kwenye ndoa kwa takribani miezi mingapi mpaka sasa? Kama miezi 6 7, si ndio?
Yeah.
Nini ambacho umeki experience? Najua before ulishawahi kuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine ambaye pengine umri unafanana, lakini ukaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye umri amekupita na amekupita zaidi, anaweza kuwa hata mama yako, si ndio? Maisha ya ndoa yalikuwaje kwa upande wako na experience ambayo umeipata kwa muda wote huu wa miezi kama 7 hivi?
Mwanzoni maisha ya ndoa, kwa sababu si kabla ya kufunga ndoa tulikaa mwaka mmoja nusu bila ya ndoa. Baadaye nikamwambia mke wangu tushazoeana na tushapendana, si ndio hivyo? Na tushajuana tabia. Kwa hiyo haina haja ya kuendelea kuzini, tufanye tufunge ndoa. Tukafunga ndoa. Sasa mwanzoni maisha yalikuwa mazuri na amani, lakini mwisho wa siku kadri siku zinavyozidi kwenda hali ikawa inabadilika inabadilika kupelekea mimi na yeye kuachana mpaka dakika hii. Lakini experience na niliyoipata, nimejua ndoa ni nini, nimejua ndoa inataka kitu gani, na nimejua kabla ya kuoa inatakiwa ufanye nini. Yeah.
Muda ambao ulikaa naye kwenye mahusiano ni muda mrefu zaidi kuliko muda ambao mmekaa kwenye ndoa. Unadhani ni vitu gani ambavyo hukuvizingatia mpaka vimepelekea pengine leo tunazungumza sasa hivi mahusiano yako au ndoa yako tena haipo?
Hakuna kitu ambacho sikukizingatia mimi, isipokuwa yeye tu ndo kuna vitu ambavyo hakuvizingatia kama heshima, jinsi ya kumheshimu mume wake ambaye ni mimi. Yeah.
Unadhani umri wako pia unaweza kuwa ni sababu ya mtu kukuchukulia poa kwa sababu ni kijana mdogo, labda anaona kama mtoto wangu tu huyu?
Hapana, tatizo sio umri, kwa sababu ndo maana kwanza nikwambia kabla ya ndoa tulikaa mwaka mmoja na nusu. Baadaye tukafanya maamuzi ya kufunga ndoa. Ina maana kama angeona tatizo lolote kwangu mimi, tusingefunga ndoa kwa sababu nimeshakaa naye na ashanijua. Lakini ni yeye tu amejichanganya tu mkatikati basi. Yeah.
Unadhani kulikuwa kuna influence yoyote ya mtu nyuma katika kupelekea ndoa yenu kuvunjika? Labda familia?
Sijajua, lakini sidhani ni akili yake mwenyewe kwa sababu tatizo lililotokea ni tatizo lililosababishwa na yeye mwenyewe. Yeah.
Tunaweza tukashare tatizo?
Tunaweza tukashare.
Nini ambacho kimetokea? Kwa sababu kwa taarifa ambayo niko nayo chini ya carpet, it's like kuna varangati ilikuwa limetokea na nini na nini, mambo ni mengi sana. Labda utujuze.
Tatizo lilitokea ni kwamba mimi mida ilikuwa ni jana mida kama saa 10 jioni nilimwaga mke wangu kwamba mke wangu naenda kukutana na marafiki zangu kwa ajili ya kufanya mazoezi na kadhalika, na huwa nikiendaga huko nachelewa kurudi nyumbani, narudi nyumbani mida kama saa 4, saa 5, saa 6. Umeona, akaniambia poa. Lakini mwisho wa siku rafiki zangu akaniambia usije huku, tunakuja sisi wenyewe hapo hapo nyumbani kwako. Nikamwambia poa, haina noma. Na sikumpa mke wangu taarifa kama sijatoka tena. Kwa hiyo yeye alikuwa anajua mimi nimeondoka, hali ya kuwa mimi bado nipo nyumbani. Mwisho wa siku tumekaa na marafiki zangu sebuleni mida kama saa 1:30 inaenda saa 2. Nikasikia gari linaingia kwenye geti. Nikaenda, kwa sababu mlango wetu sisi ni wa kioo. Nikaenda nikafungua pazia, nikachungulia, nikaona watu wawili kwenye gari ambao ni mke wangu na mwanaume. Wamekuja paka wani pale, lakini wakawa wanafanya romance, au sio? Na unajua tendo lile ni tendo la mwisho, ni wapenzi ndio wanafanya vile. Umeona? Nimechungulia nikaita marafiki zangu, njoni muone. Wakaangalia, mwisho wa siku mimi nikashindwa kuvumilia.
Nikawa nimetoka nje. Nikaenda walivyoniona mimi natoka nje sasa wakapandisha vioo vya gari. Nikaenda nikagonga vioo vya gari hawafungue. Nikagonga, mwisho wa siku mke wangu akafungua mlango, alivyotoka ndo akatoka sasa na kama zote. Kana nitukana pale, wewe mjinga sana. Aliongea paka matusi mengine ngoni mimi siwezi kusema. Umeona? Wewe mjinga sana. Haiwezekani unakuja unagonga tu nani vioo vya magari ya watu. Ukipasua je, utalipa? Nikamwambia bana, jua unaongea na nani? Mimi ni mume wako, hata kama ni mdogo kwako. Inapaswa ongee na mimi kiheshima. Nimekuona ulichokuwa unakifanya ndani ya gari. Na sio mara ya kwanza, nishakukufumania zaidi ya mara mbili. Umeona haitoshi, umeamua sasa mje huko. Na mimi kitu nilichokifikiria kwamba alijua sipo, ndio maana akaja na jamaa pale. Ina maana kama nisingetokezea, kulikuwa kuna uwezekano mkubwa wa yeye kuingia ndani na kuendeleza na kufanya hata ujinga ndani ya nyumba yetu. Umeona? Akaniambia, wewe sikia nikwambie kitu kimoja, acha ujinga, ndio ubaya kuolewa na vitoto vidogo. Sasa mimi ile kauli ikaniuma. Afu ukizingatia alikuwa ashakuwa na ujauzito wa miezi miwili. Nikamwambia mke wangu, haina haja kugombana, tayari sasa hivi ushakuwa na ujauzito. Acha kufanya vitu vya kijinga. Umeona? Ni bora ukae na mimi tutulie, tulinde mimba yetu mpaka mwisho wa siku. Akaniambia, unajuaje kama hii mimba ni ya kwako? Bro, mimi pale ndio nilipopata hasira. Ndio nikawa tumevamiana pale, tumegombana, marafiki zangu wakaja wakaamua tuamliki. Ndio yule jamaa alikuwa ashatoka ndani ya gari yule jamaa. Alivyoona ugomvi ni mkubwa akapanda ndani ya gari akawa ameondoka. Watoto wawili wadogo wa yule mama wakaenda kuita majirani. Ndio majirani wakajaa sasa pale. Sasa majirani walivyojaa pale ndio sasa akawa anatoa sasa maneno ya dharau sasa. Nikamwambia mke wangu, unachofanya unakosea. Unanikosea adabu. Leo hii unaongea hivi mbele za watu, kesho na kesho kutwa mimi nitaificha wapi sura yangu? Umeona? Nikamwambia wewe kumbuka mimi nimegombana paka na wazazi wangu na ndugu zangu wote wamenitenga kwa ajili ya kuwa na wewe. Kwa nini leo hii unanifanyia hivi? Akaniambia ni ujinga wako. Kama uligombana na wazazi wako ni ujinga wako na akili yako ndogo. Umeona mimi nimegombana na ndugu zangu? Umeona mimi nimegombana? Nikamwambia kwa nini unafikia hatua hiyo? Akaniambia bana, sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe kama hujalizika na maisha haya, fanya uondoke. Wewe unakula, unavaa, unafanya mambo yako, unajua kila kitu, hela zinatoka wapi. Nikamwambia tuna biashara tunafanya mimi na wewe. Akaniambia tungekuwa tunategemea biashara, si biashara ingekuwa ishafilisika. Nikamwambia kwa hiyo wewe una sehemu zako zingine ambazo unatoaga pesa zako tofauti na biashara yetu tunaoifanya. Kwa hiyo akaendelea kutukana kutukana, marafiki zangu akaniambia kitu kimoja, akaniambia hizi fanya kitu kimoja. Kwa kuwa nyote mshakuwa na hasira, hebu tuondoke, utarudi hata kesho au kesho kutwa, hasira ziko zishatulia. Akasema sikia nikwambie, yeye hii nyumba ni ya kwangu mimi. Kama vipi achukue vitu vyake aondoke. Nikamwambia sawa, ngoja nichukue vitu vyangu niondoke. Akaniambia na vitu hivyo ni vitu gani? Vitu ambavyo vilikuwepo hapa ambavyo hujavikuta ni vitu ambavyo tulipewa zawadi kwenye harusi yetu na ndugu zako hawakuwepo. Means kwamba walikuja marafiki zangu na ndugu zangu mimi. Kwa hiyo vitu vilivyokuja ni vitu ambavyo vilitokana na mimi. Kwa sababu marafiki zangu si ndio walileta zawadi na ndugu zangu, ina maana walileta kwa ajili yangu mimi, wewe havikuhusu. Kwa hiyo ulichonacho ndani ni nguo zako tu. Chukua uondoke. Nikamwambia poa, haina noma. Nikaenda pale nikawa nachukua nguo zangu napanga panga kwenye begi, akaja akaniambia, akafika ananipokonya simu. Akaingia YouTube kwenye akaunti yangu mimi, akafuta video fulani hivi kwa sababu huko katikati nilikuwa nimefanya nyimbo ya Mama Samia. Nilikuwa nimeweka na video yake YouTube tayari. Akafuta ile video, akachukua simu yangu akaipasua ukutani. Umeona? Alipopasua ukutani mimi sijamfanya kitu chochote, mimi namwangalia tu. Nikachukua ile simu mbovu kama ulivyoona simu ndogo pale. Nikachukua na simu ndogo nikapakia nguo zangu. Umeona? Nikawa nimeipigia simu kwenye bajaji. Yaani ile naenda kupanda bajaji, yani nizomea. Yaani kama vile nilikuwa bwana wake wa kawaida, kumbe nilikuwa mume wake, tumefunga hadi ndoa. Nikawa nimeondoka. Nilivyoondoka mwisho wa siku director wangu alifanya video ya Mama Samia akanipigia simu akaniambia, IZ kaja mkeo hapa, kaniambia nifute data na kila kitu kwa sababu hela alitoa yeye. Kwa mimi nimefuta. Nikamwambia haina shida. Umeona? Mwisho wa siku nikafanya upelelezi wa pale pale nyumbani. Mtu wa karibu wa pale akaniambia hivi, kuna nguo zako uliziacha huku nani kwenye kamba, alizichoma moto pamoja na cheti chako cha ndoa na cheti chake, kwa sababu cheti changu nilikisahau pale. Nikamwambia poa, nikapigia mashahidi zetu wa harusi. Wakasema shatupigia simu na amesema hataki chochote kile kuhusiana na wewe. Nikawa nimempigia simu mchungaji alitufungisha ndoa. Mchungaji akawa amesema wewe si ulimfumania? Nikamwambia ndio, na palikuwa kuna mashahidi waliona? Nikasema ndio. Akaniambia hivi, ndoa za Kikristo huwa hazivunjikagi, lakini huwa zinavunjikaga kwa kitu hicho endapo mmoja atamfumania mwenzake na mashahidi yakawepo. Kwa hiyo wewe unatakaje?
Nikamwambia mpigie simu yeye umuulize. Akampigia simu yeye. Akamuuliza kila kitu na mke wangu akakubali kwamba ni kweli alinifumania, umeona. Lakini mwisho wa siku akasema mimi mchungaji alimwambia kama vipi niwakutanishe nyie nyote nisuluhishe ndoa iendelee. Yule mke wangu akakataa. Mchungaji akanipigia simu akaniambia amekataa. Alivyoniambia mimi mwenyewe nikafikiria nikaona haina haja, mimi mtoto wa kiume nitaanzisha maisha yangu upya, maisha yataendelea kama kawaida. Nikawa nimevua pete ile pale nikawa nimeitupa mpaka dakika nafanya maisha yangu. Yeah.
Ulikuwa unaishi nyumbani kwake,
Yeah, ndio.
kwa hiyo maisha yako yote yalikuwa yanaendeshwa na yeye.
Yeah, kwa sababu mara kwanza nilikuwa nafanya kabla sijaoana nilikuwa nafanya biashara zangu Karume pale. Lakini nilivyoishi naye, yani ni designer. Umeona yeye. Akanitoa kwenye biashara zangu akaniweka kwenye biashara zake. Kwa nikawa naishi kwa kufanya biashara zake yeye. Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi wewe umeshaondoka pale nyumbani na yeye anaendelea na maisha yake na wewe unaendelea na maisha yako. Wewe binafsi bado unahitaji mahusiano yenu kuendelea?
Kwa binafsi yangu kwa sasa hivi sihitaji tena kwa sababu nilimfumania mara ya kwanza, mara ya pili, hii ni mara ya tatu. Na alireact vibaya niseme, umeona, na alionyesha yeye mwenyewe kutokuendelea na mimi. Kwa hiyo nimekaa nikafikiria nikaona mimi mwenyewe haina haja. Ngoja tu niolewane na ndugu zangu, maisha yangu yaendelee kama kawaida. Yeah.
Nyumbani baada ya kuwapigia simu wamesema nini sasa?
Nyumbani sijawasiliana nao, isipokuwa tu niliposti kwenye mitandao yangu ya kijamii kwamba nimeachana na aliyekuwa mke wangu, nikaomba na msamaha kwa ndugu zangu. Nikaona baadhi ya ndugu zangu wana like pale, lakini hawaja comment chochote wale like pale. Kwa kuwa ndugu zangu niliona wale like pale, nikajua kabisa hata baba yangu ashamwambia labda. Lakini sijafanya mawasiliano na ndugu yangu yoyote. Yeah.
Kwa upande wa ndugu wa mke wako, umemtafuta mtu yoyote labda, au pengine ulikuwa unawafahamu zaidi kwa undani?
Kusema kweli sijamtafuta mtu yoyote na wenyewe hawajanitafuta kwamba wanajua kinachoendelea ni kitu gani.
Kwenye swala la ujauzito mpaka sasa unajipa 50-50 au umeshamwacha aende pamoja na ujauzito, au bado utaendelea kuwa kama baba wa mtoto?
Unajua bro, ndoa ina mambo mengi sana, si ndio hivyo? Mwanamke mara nyingi ndo anajua baba mtoto ni nani. Wewe unaweza kuwa kwenye ndoa na mke wako akapata ujauzito kumbe baba ni tofauti. Kwa kuwa yeye ndo alisema kwamba unajuaje kama ujauzito ni wa kwako? Ina maana yeye ndo anajua ujauzito ni wa nani. Kwa kama ule ujauzito utakuwa ni wa kwangu kweli, bado tutangaji si ya kumhudumia mtoto wangu. Lakini kama ujauzito sio wa kwangu, fisabilillahi nishamwachia Mwenyezi Mungu basi. Kila kitu atajua Mungu yeye atahukumu vipi.
Wewe uko tayari kurudiana naye?
Hapana, kwa sasa hivi nishakunja, nafsi yangu ishajikunja. Okay, hapana, kila mtu afanya maisha yake basi. Isipokuwa tu ni changamoto kwangu kutokana kwamba blaza, sasa hivi mimi nakaa kwa rafiki yangu. Zamani nilikuwa niko kwangu, lakini nilishapoteza kila kitu. Sasa hivi nakaa kwa rafiki yangu na nilikuwa nafanya biashara kwenye biashara zake. Ina maana sasa hivi sina kazi, sina chochote kile ninachokifanya. Yaani kama vile nimeanza upya maisha, nimeanza moja. Ndio changamoto ambayo ni imenitokea hiyo kwangu mimi. Yeah.
Hakukuwa na kauli kwamba wewe ni kibenteni kwa watu?
Kwa watu hizo kauli hazikosekani kwa sababu sasa hivi bro, hata mwenyewe ukiishi na mwanamke ambaye amekupita umri, hata kama wewe ukiwa na ajira yako, moja kwa moja tu unapelekea wewe ni malio. Yeah. Kwa hizo kauli zilikuwepo sana tu. Lakini kwa kuwa mimi nilikuwa najua naishi vipi na mke wangu, kwamba nafanya kazi, kinachopatikana na kaa naye mezani tunapanga ratiba maisha yetu, maisha yanaenda fresh. Nilikuwa hata sitikisiki wala nini, naendelea na maisha yangu tu.
Pengine itakufanya uogope tena kuishi au kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye amekuzidi umri.
Sio mtu amenizidi umri tu, hata mtu wa kawaida nitaogopa kwa sababu nimeumia sana. Lakini kiubinadamu hayo yanatokeaga tu. Mmoja akiwa mbaya, sio kwamba wote ni wabaya, wapo wema tu. Isipokuwa tu takuwa napata wakati mgumu kutokana kwamba hata yeye mara kwanza alivyokuja yeye, alikuja kama malaika, sikujua kama ana ushetani ndani yake ambaye hivi sasa ameuonyesha. Ya hivyo basi hata mtu mwingine akitokea itakuwa ni ngumu sana kumwamini. Ya.
Na kwa mara zote umesema kwamba umemfumania kama mara tatu, si ndio? Utetezi zaidi ulikuwa ni upi? Na ni mwanaume yule yule ambaye umemkuta naye jana au ni mwingine pia?
Mara kwanza alitoka kufanya mambo yake huko na mimi nilikuwa sijui, ila akafika naweka simu kitandani akaenda kuoga. Na mimi simu yake najua password. Nikachukua simu nikawa nachezea, mara ndio ikaingia message ya mwanaume anamshukuru kwa mapenzi aliyompa kwa huduma yeye. Niliposoma ile message kidogo nikaweseka, nikamsubiri alipotoka bafuni, Nikamuonyesha. Nilipomuonyesha mwenyewe katetemeka, akaniomba msamaha. Nikamsamehe kwa kuwa bro mimi ni mtu ambaye sipendagi kuishi na jealous moyoni. Ukishaniomba msamaha tunakusamehe, maisha mengine yanaendelea. Mara ya pili ni rafiki yake ndo alinipigia simu. Akaniuliza hivi wewe na mkeo mnapendana kweli kama mnavyoongea? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nenda lodge fulani, siwezi kuitaja jina. Nenda lodge fulani, chuma namba fulani, afu utanipigia simu kishatoka huko. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia wewe nenda. Nilivyoenda ile lodge nikafika pale mapokezi, nikataja namba ya chumba kwamba kuna mgeni wangu yuko kule. Bahati mbaya alikuwa ameandikisha jina la mwanaume wake. Umeona, akaniambia kule kuna mgeni wa kiume, wewe mwanaume unaenda kufanya nini? Nikaongopa pale, nikasema kuna biashara naenda kuongea naye. Wakawa wamekubali. Nimeenda hadi pale nimegonga mlango, sijui wenyewe kule ndani walifikiri ni mhudumu, ndo akaja mwanamke amejifunga taulo, mke wangu. Kufungua naona ni mimi, akarudi ndani mbio. Mimi nilivyomuona na alivyoniona, sikutaka tena malumbano yaendelee. Mimi shida yangu ilikuwa ni yeye anione mimi kama nimemuona kipindi anafanya ujinga wake. Nikaa nimeondoka zangu. Alivyorudi nyumbani, akafika anapiga magoti anaomba msamaha. Mimi sikutaka kukaa na kinyongo, nikamsamehe na sijaongea sehemu yoyote. Ndio kwa mara ya kwanza naongea leo Rick Media hapa. Umeona? Mara ya tatu ndio hiyo ya jana. Sasa hiyo ya jana nilikasirika kutokana kwamba alikuja paka nyumbani sasa, kwamba umefanya mambo yako huko, umeona haitoshi, umekuja paka nyumbani sasa. Umekuja paka nyumbani alafu na kuuliza unakuwa mkorofi. Ndio.
Unajihisi uko salama sasa hivi?
Niko salama kwa
Kwa kila kitu yani, usalama wako binafsi na nini, kwa sababu tayari ndoa imeshavunjika. Yaani uko salama kuwa single?
niko salama isipokuwa tu ukiwa ushazoea ni maisha ya kuishi na mwanamke, hichi kipindi ambacho ndo tatizo limetokea lazima kidogo upate shida, kwa sababu ushazoea kulala wawili, kula pamoja, kucheka na nini, lakini sasa hivi unakuwa uko peke yako, ukijishtua unamwona tu rafiki yako, umeona, na uko ushazoea ukijishtua unamwona mke wako. Kwa hiyo kidogo ndo nitapata shida, lakini nitazoea tu, mambo yatakaa sawa.
Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako mzee.
Asante sana bro.